Haya, ni wasaa wa Kigoda sasa, mtazamaji, karibu sana. Na kwenye Kigoda tayari tuna mgeni hapa. Tutakwenda kuzungumza naye masuala mbalimbali kumuhusu, lakini kuhusu kazi yake ambayo anaifanya. Mgeni wetu anaitwa Awadhi Rashidi.
Yeah, ni kweli.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Jina la kisanii anaitwa Kidi Mchafuzi. Huyu bwana ni msanii wa vichekesho.
Yeah. Yeah, mimi ni yaani huwaga mara nyingi napenda kujiita mwigiza vichekesho. So msanii wa vichekesho.
Ni mwigizaji wa vichekesho.
Mwigiza vichekesho. Yeah.
Muigiza vichekesho.
Ili jina la Kidi Mchafuzi limekujaje kujaje?
Jina la Kidi Mchafuzi limekuja tu mimi kwanza wakati nasoma shule walikuwa wananiita Kidingi kutokana na kamwili kadogo alafu sauti kubwa.
Kidingi.
Umeona? Sasa mimi jina nikawa sitaki kabisa. Kwa hiyo nimekuja kumaliza elimu yangu ya darasa saba, nimekuja nimetulia nikaanza sasa kufanya comedy. Nimeweza kufanya comedy, wadada wakaanza kuniita jamani Kidi, Kidi. Kwa hiyo nikaona na mimi nitumie opportunity hii kujiita Kidi. Mchafuzi limekuja mimi kwanza niko mbishi.
Wadada tu ndio walikuwa wanakuita Kidi.
Jamani Kidi, kwa hiyo nikaona wewe Kidi mbona linakaa?
Washikaji walikuwa wanakuitaje? Walikuwa wanakuitaje?
Kidingi. Oya Kidingi.
Kidingi.
Kwa haisound.
Kidingi.
Kwa ile
Ile Kidi ikawa inakuja vizuri.
Ile ikawa sasa ina sound ngona mbona hapa mbona ni mnyama sana.
Fursa hii.
Yeah.
Mchafuzi.
Mchafuzi hili ilikuja mimi kwanza nilikopo yani ni mtu fulani ambaye machepele. Sawa. Yaani kwenye kwanza kuna siku nishafanya tukio moja. Nilikuwa na kopi mtihani na nina mwiga mtu rafiki yangu. Nijikuta mpaka nimekopi na jina. Sasa nikaja kushtukia, mbona nimekopi jina fulani? Mimi naitwa Awadhi. Nimekopi jina naitwa Rashidi. Mbona sio kweli? Kongona Mchafuzi, mtu fulani ambaye anapenda kukopi kopi material ya watu. Kongona Kidi Mchafuzi linakaa kabisa sehemu moja ambayo hata nikisema leo nifungue kampuni yangu nikisema Kidi Mchafuzi anauza pikipiki za bei ya jumla na rejareja. Kwa hiyo lazima watu watakuja kwangu.
Watakuja kwako.
Yeah.
Okay. Kwa mara ya kwanza umegundua kwamba unaweza kuchekesha, ilikuwaje? Nataka kupata hiyo picha kidogo.
Kwanza ndo nimejua najua kuchekesha ile. Kwa hiyo nimekaa nikasema hivi hiki kitu mbona mimi naweza hiki? Kwa sababu nilikuwa napenda sana kununua simu mtaani. Sasa kwa nimekuta jamaa wangu mmoja amefanya comedy nikasema hii mbona naweza. Na mimi kipindi ambapo niko shuleni siku za Jumamosi nilikuwa naaga nyumbani naenda shule. Kwa nikifika kule mtu mwenye kisimu kidogo sasa yeye ndo pale ndo anakuwa kama mtemi. Wao ananiazima simu naingia kushoot. Kwa hiyo kisimu kidogo.
Na kile kisimu kidogo.
Baadaye mzee wangu akaja akanunuliaga smartphone, zile zimeingia S1. Babu yangu akanunulia smartphone. Amenunulia smartphone nikasema sasa hapa hii ndo gap sasa. Nikaanza kujirekodi naongea kirangi fulani kama hivyo. Na rekodi hapo sijui kuposti Insta, sijui kuposti nini, yani sielewi.
Unarekodi, unaangalia mwenyewe.
Mimi kikubwa tu nimeshika simu yangu nimejirekodi hivyo. Kwa mwisho wa siku nimeenda kadri ya unajua kitu unavyozidi kufanya unazidi kupata uzoefu na kile kitu. Kwa hiyo nikajikuta tu automatically watu wanajua ninachokifanya, namshukuru Mungu japo sija.
ulikuwa unaonyesha yani ukisha rekodi.
Ya nikifanya.
Kama kwa sababu ulikuwa uposti kokote yani.
Nilikuwa sijui kupost.
Unaangalia na nani? Ulikuwa unatazama na nani?
Pale mtaani kwetu kuna sehemu walikuwa wanachezesha PS pale. Kwa hiyo nikifika pale nawaonyesha madogo, mnaonaje hii kazi? Mnaonaje hii kazi? Na mimi nilikuwa sina ile kujibana eti kumuogopa mtu atanichukuliaje. Nikifika pale namuonesha. Kwa hiyo ndugu wangu unajua ni sema tu upo Dodoma, ungeenda da ungeshatoboa.
Na clip gani ambayo ilikuwa ni ya kwanza ambayo irekodi na watu walikubali sana?
Ilikuwa inahusu nini? Kupata picha.
Hapo sasa wakati tayari nimeshakuwa natumia mitandao au
Yaani wakati ndo kile unajirekodi na nini, lakini kuna clip ambayo unajua kabisa ni uirekodi ukaenda kuwaonyesha washikaji wakasema hii yenyewe hii.
Vyovyote vile.
nakumbuka ilikuwa 2018 siku nimeingia kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya kunani kusomba matofali. Nifika pale nikajirekodi. Nikasema unajua kuna vitu vigumu sana kwenye maisha. Unakuta mwanamke wako anakupikia chapati ngumu kuliko maisha yako. Yaani umeoa mwanamke anakupikia chapati ngumu kuliko maisha yako. Ile clip ilienda sana, watu waliipenda sana. Kipindi hiko nimefanya tu kawaida. Hiyo nafikiri nakumbuka hiyo ilipendwa sana hiyo. Yeah.
Sawa. Ni mpaka sasa hivi sasa, kutoka miaka hiyo ambayo umeanza wewe kujua kwamba una kipaji na unaweza kuchekesha watu wakacheka. Unajua Hamna kazi ngumu kama kuchekesha. Mimi binafsi huwa naamini hivyo kwa sababu unaweza ukanichekesha hapa nisicheke.
Ni kweli.
Ehe, umeshawahi kufanya show labda mbalimbali?
Mwaka huu brother yangu mmoja MC Pilipili aliniita. Kulikuwa kuna show, alikuwa sasa ndo ameanza kufanya hapa Dodoma. Nilifanya show ya kwanza, watu walinipokea fresh. Yeah, walinipokea fresh. Ikakaa mwezi ukaja tena mwingine, nikaenda nikafanya show. Yeah.
Hapa po kwenye nani ya Pilipili.
Hapo hapo kwa Pilipili nikaenda nikafanya show kama mbili hivi.
Na hiyo ndo mara ya kwanza kabisa una perform kwa watu wengi.
Yaani hiyo ndo mara ya kwanza nimeingia. Lakini nakumbuka kabla ya hapo ilikuja kuna mchujo wa comedy ulikuja, ile comedy nania zile stand up comedy zile ilifanyika Royal Village pale. Tumefika pale lakini sikupata nafasi, japo niliingia nilionyesha nilichokuwa nacho, lakini sikufanikiwa kwenda. Yeah. Lakini haikunifanya mimi niache kufanya ninachokifanya, mpaka sasa hivi nafanya. Yeah.
Na ulivyokuja kupata hiyo nafasi kwenye show ya Pilipili, ilikuwaje kwanza mpaka ukakutana na Pilipili na akakuamini akakupa hiyo nafasi?
Nafikiri ni Mungu tu. Yeah, sio uwezo wangu mimi. Kwa sababu mimi sikuwa nimekaa, kuna rafiki yangu mmoja akanitumia, oya, kuna mtu anatafuta vipaji wa kuja kuchekesha, anataka aanze kufanya matamasha. Nikasema hapa ndo fresh, hii ndo nafasi. Kwa hiyo nikamcheki, nikatuma SMS chap chap, nikajua huyu anaweza kaka katumiwa hata DM 100 huko ya kwangu ataiona saa ngapi. Kwa hiyo nikamtumia DM nyingi sana. Tukaenda kweli, tukaenda kwenye rehearsal, nikafanya rehearsal, nilizingua pale kiukweli, lakini baadaye sasa nikaandaa material makali. Show ilikuwa kama siku mbili kabla. Nikaenda nikapanda, nikaongea naye fresh. Kwa hiyo ikawa shows kija na tuna nani kwenye, kwa sababu kuna group la WhatsApp tukawa na chat mole, shows kija naenda.
Na unahisi ulifanya vizuri kwa kiwango ambacho japokuwa huku wakati mnaenda kufanya mazoezi kabla hajaamua wewe utakuwepo, unahisi sasa baada nini ambacho kilikufanya wewe licha ya kwamba kwenye mazoezi ulizingua kama ambavyo unasema, lakini bado akasema wewe utakuwepo?
Yaani kwanza mimi nachoshukuru mwili wangu unanibeba. Yaani mwili wangu mimi wanasemaga we ni mkubwa mtoto. Yaani kwa hiyo nafikiri hicho ile huruma ile wanasemaga. Huruma, na ndio maana katika maisha yangu mimi kwanza hakuna kitu kigumu sana kinachonifanya mimi, yaani wakati na muapproach mwanamke anakuwa anajiuliza huyu mtoto mtu mzima, hata kama nikiwa naye anaogopa kuniacha, anaona akimwacha huyu atamwacha mtoto. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru mwili wangu mimi unanibeba sehemu nyingi sana.
Lakini wewe ni mkubwa.
Kwa hiyo kwa hiyo Pilipili huruma tu akaona sasa huyu mtoto huyu.
Yeah. Atalia huyu na watoto wanapendwa.
Kwa hiyo akakuchukua.
Kwa hiyo akanichukua na mimi nikaenda. Nikapanda stejini, nikashika kipaza,
Ukapige kazi.
Ukafanya kazi.
nikafanya kazi.
Baada ya kutoka pale, kabla ya watu kukwambia umefanya vizuri, umekosea, umefanyaje, wewe mwenyewe ulikuwa unaonaje kile ambacho ulikifanya?
Wakati nimepanda kwanza, the way nilivyokuwa nimevaa tu. Kana nimefika pale nilikuwa nimevaa smart tu, lakini ile mimi ninavyotembea wakati napanda stejini ndio ile watu kweli nimepanda pale nimewachekesha watu, wamecheka cheka.
Ulikuwa umevaa nini?
Sasa ikafika sehemu hawacheki. Na hakuna kitu kigumu kwa comedian kama kuwachekesha watu stejini na wasicheke. Hiyo ni ngumu, yani inauma kuliko hata ile maumivu ya kuchomeka simu chaja alafu ukute asubuhi na moja simu ile ile. Inauma sana. Kwa hiyo nilichekesha, lakini mwisho wa siku watu hawacheki sasa. Unaongea nini? Kwa hiyo ikabidi ni mic nikashuka stejini.
Wamekausha.
Ya, changamoto kama hizo kwa sababu bado sijawa mzoefu hivyo. Yeah.
Kama tunaweza kuiona, tutusaidia wenzetu walioko huko, kama tunaweza kuona hiyo clip moja ya huyu Kidi Mchafuzi Awadhi Rashidi, lakini yeye kaamua kujiita Kidi Mchafuzi kwa sababu
Kidi mchafuzi.
Kwanza ni Awazi Maimuna, hilo Rashidi tulitunga tu. Mamangu ananitazama sasa hivi, kwa hiyo lazima niseme kwamba hilo Awazi Rashidi hilo.
Sikia nikuelekeze dogo. Naona unanifuatilia fuatilia sana. Alafu mimi nakuangalia tu. Unataka nini kwangu?
Hamna.
Nikipita huku unanifuata, nikipita huku unanifuata. Unataka nini? Unaniweza wewe?
Ni mchumba tu.
Unaniweza? Twende nikupe. Twende kama unaweza.
Hamna, mimi mchumba.
Nakuelekeza kwa mara ya mwisho. Ukija kufuatilia tena nakuonyesha mimi nani.
Hamna.
Atembea mbele huko. Shamba wewe. Unashangaa nini hapa? Kata kofi mimi boya wewe. Nakuumiza wewe.
Mimi nakwambia hii utalipia hii.
Nirudi hapa nikurudia wewe boya nini?
Triple siku yako.
Afu wewe dogo nitakurudia wewe boya wewe. Hiki nini? Sio haya mtu kaja kafikia na mchanga jamani. Au sio ustaarabu jamani? Nini tunafanyiana hichi? Au hapa atakuwa nani? Ah. We kidi, njoo mara moja. Mwite na wewe mwenzio kisauti. Mimi nimewaita hapa niwaulize nani kanya hapa?
Huyu huyu na huyu huyu
We! Sijanya huyu.
mimi.
Hiyo ni moja ya kazi yako. Unatumiaje mitandao ya kijamii kuhakikisha kazi zako zinaenda mbali lakini unafahamika pia?
Japo mimi nitamani atuelezee kidogo hii clip, yani ilikuwa ina maanisha nini hapo? Ilikuwa ina gandaganda kidogo na nafikiri inawezekana hata mtazamaji hajaelewa vizuri.
Hii clip yaani ni mtu fulani alikataliwa na mwanamke. Sawa. Kwa hiyo baada ya kukataliwa na mwanamke vile visa akaenda kujisaidia mlangoni. Sawa. Baada ya kwenda kujisaidia mlangoni pale, sasa ule tukaitishwa kikao na ule mwanamke. Wa nani kajisaidia hapa? Mimi nikamtupia lawama kakaangu, ni huyu. Kakaangu akanitupia mimi. Kwa hiyo katika zile purukushani akasema kwamba sasa wote nyewe hamjajisaidia, si ndio hapa? Nachukua hii kinyesi napeleka kwa mganga. Kwa hiyo kusikia vile nitafanyaje sasa? Kwa sababu akishaenda kwa mganga nitagundulika. Kwa hiyo mimi na kakangu tukapanga plani kwamba mimi ndo niwe mganga sasa. Kwa hiyo tumefika pale nimefanya mazingombo yangu nini, lakini sasa kuja kufunua ile niwaone wale wageni waliokuja nikawa nimejisahau. Kikatokea kichapo kweli kweli pale. Kwa hiyo mwanamke akasema, kwa hiyo nyewe wewe na kakako mmecheza dili. Wewe si ndio umejisaidia hapa eh? Sasa ngoja. Kwa hiyo kikatokea kichapo kweli kweli pale. Content hiyo ni short tu.
Sawa. Nijibu hiyo ya mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii naitumia kwa namna mbili. Kwanza mimi ni mfanyabiashara wa vipodozi, nauza vipodozi hivi.
Okay.
Yeah. Alafu pili, mitandao ya kijamii natumia mfano kama YouTube, nikiposti vile na share link kwa watu ili kazi zangu zifike. Nikiingia Insta mule pia na posti, natuma linki kwenye magroup nini ili watu waingie waone, kwa sababu followers wapo sawa wengi wengi kiasi, namshukuru Mungu. TikTok pia hiyo ndio ilinikwamisha sana. Nakumbuka nilikuwa tayari, yani ilibaki kidogo sana niende mjini. Nimefanya kweli, nikaa na posti mule content, watu wakawa wananitukana. Changamoto nyingine watu wananitukana sana. Kwamba hivi hivi hivi, siwezi taja sasa. Kwa hiyo ile account sasa, unajua watu wakiripoti sana account inafungwa.
Inafungwa.
Ya, kwa account yangu ilipotea, ilipopotea lakini haikunifanya mimi niache kufanya ninachokifanya. Kwa sababu mimi naamini kwenye kufanya ndio kuna mafanikio. Wanasema ukilala basi unaendelea kulala tu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii naitumia kwa namna nyingi. Ukija kwenye swala la vipodozi pia inanisaidia kwa kiasi kikubwa, nafanya delivery zangu mikoani. Mtu yuko hapa Dodoma, niko sehemu fulani, hivyo. Yeah.
Unakuwa unapata pia kipato.
Yeah, anakuwa anapata kipato
Mimi nilitaka angalau kwa dakika moja atuchekeshe sisi hapa ndani.
Ya, tukiwa tunaelekea kuondoka.
Tunaelekea mwisho. Watu tucheke hapa kidogo angalau.
Kwa kutumia lugha nzuri
ambayo sio lugha.
ambayo haina matusi, haina kejeli, haina chochote, lakini tukacheka.
Naweza nikasimama au kwa vyovyote tu naweza nikachekesha.
Hivyo hivyo ukiwa umekaa. Sisi tunachotaka ni kucheka.
Bana, kuna huu msemo uliokuja mpya huu.
Wa mwalimu wa Matthew. Bana, mimi siku moja katika pita pita zangu nikakutana na mtoto mzuri. Umeona? Nimefika pale kweli nimejimaliza, nimeongea kila kitu. Sasa wakati naongea sana, yule ni mwalimu wangu mimi wa Mathe. Nilikuwa sijui kama ni mwalimu wa Mathe. Nimefika pale kweli nimeongea, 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 nikasikia sauti. Jamani, wewe mtoto, jamaliza tu homework jamani. Kuja kushtuka hivi kumbe ni mwalimu wa Mathe. Nilikuwa sijui. Na kitu kingine ambacho sichokijua, mtu ambaye unamdai automatically huwa anageuza matatizo yake kuwa fursa. Hivi unaamini hicho kitu? Eti bro, unaamini hicho kitu? Unaweza kuwa unamdai mtu. Upo katika harakati zako unatembea, unatembea, unakutana na mtu unamdai. Hapo hapo anakusimamisha, oya. Hujamuona? Ukute uko unapita kule, sasa unajua dawa ya deni ni kutokukimbia, ni kulipa. Unasikia tu, oya mwanangu we, ule msiba ule. Da, mwanangu mimi ndio nilinunua msosi ule pale. Unajua eh? Alafu na zile turubai zile unazoziona pale, mimi ndio nilichangia. Nimekakaa kidogo, yule mbuzi unamuona yule nimefanya mkopo mimi. Kwa hiyo hela yako ningekulipa leo tu.
Lakini na matatizo.
Lakini matatizo. Umeona?
Okay, sawa. Mnapokuwa mnapanda stejini kuchekesha, mnakuwa mmeandaa, mimi yaani unakuwa umepanga kutoka nyumbani kwamba mimi nitaenda kuchekesha sehemu hii na hii na hii, nitafanya hiki na hiki na hiki, ama ni vitu ambavyo vinakuja pale pale?
Stand up comedy. Kwa upande wangu mimi huwa naandika. Sijui kwa comedian wengine. Lakini mara nyingi huwa tunaandika. Kwa sababu unaweza ukaenda pale audience ya pale labda ni watu wazima. Wewe umeandika vitu vyako ambavyo havieleweki, atacheka nani sasa? Kwa hiyo lazima ujipange na una audience nyingi za Dar es Salaam na unaga wengi sana ni marika tofauti tofauti. Ya, kwa hiyo mimi nachofanya naandika ilenge sehemu yote ile ili nikifika pale stejini nikikuta labda audience yangu ni watu wazima, naenda pale naongea vile. Nikikuta ni vijana wenzangu najua kabisa pale nitaenda kuongea kitu fulani.
Kwa unajipanga
Kote kote.
Kivyo, yani kivyo vyote mimi yani kama vita.
kivyote vyote yani. Kama nikikutana na mtu mwenye bunduki,
Yani nimo, nikikuta nimo, yani kivyo vyote.
rungu.
Yeah.
Okay.
Sawa bwana.
Matarajio yako ni nini zaidi hasa kwenye tasnia hii ya uchekeshaji?
Yani mimi nachotamani siku moja yani nije kuwa mbali sana. Na mimi yani huwa namuomba sana Mungu siku ambayo mimi nitakuja kufanikiwa basi niwasaidie wale ambao kidogo wako chini. Sizungumzii kwa upande wa sanaa, nazungumzia kwa wale ambao labda niwe na foundation yangu yani kabisa sehemu ambayo nakuwa nasaidia watoto nini. Kwa sababu napenda sana vile. Mimi hata nikikutana na mtu yuko njiani na 2000 na 5000 namuona kabisa huyu mtu da mbona hajiwezi. Je, hata nimpe. Hata kama nilikopo basi nataka nikapande gari, bora hata nimpe yule atakula chochote kitu, mimi nifanyaje? Nitembee. Kwa hiyo mimi matarajio yangu makubwa ni kuja kuifanya pia sanaa ya uchekeshaji iwe kubwa zaidi, yani iwe international nje huko.
Kuna mtu unamwangalia ambaye ni kama role model wako?
Umeona? Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi role model ni mimi mwenyewe. Lakini mtu ambaye pekee namfuatilia sana kazi zake, naangalia material nini, kuna jamaa mmoja anatisha sana huyu. Wanamuita nani sijui nani, Clamvevo. Ya, namwangalia sana yule bro, namwangalia anachokifanya na appreciate sana. Kwa hiyo mimi nikiangalia mule, na mimi huwa napenda sana kuangalia anachokifanya wenzangu ili na mimi nichukue vitu pale.
Okay. Asante, muda wetu umetupa mkono. Shukrani sana kwa kuja na sisi tunakutakia kila la heri katika hii safari yako.
Naweza nikaongea kitu kidogo.
Karibu.
Kitu kingine pia kwa wale ambao wanataka kunidhamini, kwa wale ambao wameniona wanataka kunidhamini, wanisapoti ili niweze kufika sehemu ambayo natamani kufika, watanicheki tu kule.
Instagram unatumia jina gani? Namba ya simu ukiweza kutaja taja pia.
Nataja tu kwanza mitandao afu nitataja namba ya simu.
Sawa.
Instagram natumia kama Kidi Mchafuzi, 3Gs natumia kama Kidi Mchafuzi, TikTok kidi.com. YouTube ni Kidi Mchafuzi, ile Q ndogo ile QID Mchafuzi. Nataja namba zangu jamani za simu, iko WhatsApp pia inapatikana kawaida. Andaa kiswaswadu sasa, sio unanishangaa. Haya, 0693352493.
Rudia.
0693352493. Ya, ukitaka pia kutuma kama muamala.
Unaruhusiwa.
Unaruhusiwa, ya.
Sawa, tumefika tamati kwa siku ya leo mtazamaji, asante kwa kuichagua Dodoma TV. Asante pia kwa kuendelea kutazama The Morning Power Show.